Bana, tuko na Madee na leo imekuwa siku nzuri sana kwa wachonga kuelekea show ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 inayotarajiwa kufanyika pale Mlimani City, ambapo wasanii zaidi ya 30 wanakwenda kupanda kwenye big stage moja na kuonyesha kwamba bado yaliyomo yamo, au sio bana? Tuko na Madee, huyu ndio mratibu wa show nzima. Madee, hongereni sana leo kwa kutembelea gereza la Ukonga, lakini nataka nisikie kutoka kwako, nini haswa kiliwapeleka?
Unajua wale wana ambao wapo mule, sisi tunashumu ni watu ambao wanastahili kupata kila kilichokuwa kinapatikana huku nje, yaani chochote ambacho tunakipata sisi watu wa nje na wao wakipate. Sasa kati ya vitu ambavyo tunaona kama walivimiss kwa muda mrefu kuvipata ni kuziona sura zetu, sura za sisi marafiki zao, aidha tulikuwa nao zamani kwenye mihangaiko ya kawaida, kwa sababu kuingia mule sio kwamba moja kwa moja umepoteza kile ambacho ulijaliwa na Mwenyezi Mungu, yani maisha, yani kuishi. Kuingia mule ni sehemu ambayo mtu unaenda kujifunza ili ukitoka uwe mtu mwingine, uwe unafata sheria za nchi kama ambavyo zinataka. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kwenda kuwakumbusha kwamba marafiki zenu sisi tupo, lakini lengo kuu ni kuwapelekea vile ambavyo tunaona walikuwa wanavihitaji, japo tunajua vipo mule, kwa sababu serikali yetu nadhani hivyo vitu sio kama haifanyi, ila tunapenda na sisi kusaidia pale ambapo tunaona serikali yetu nayo inafanya. Kwa hiyo sisi tulipeleka baadhi ya vitu, lakini kubwa tulibeba TVs kwa ajili ya wao kwenda kuwa na sisi siku ya tarehe 10 Julai kuangalia live show ya Wachonga. Kwa hiyo hilo nadhani ndo lilikuwa kubwa na kuwapa ripoti ya kile ambacho tunaenda kukifanya Mlimani City.
Mapokezi yalikuwaje kwa wafungwa baada ya kuwaona? Sura zao zilikuwa zikionyesha nini?
Cha kwanza ambacho nilistaajabu, tulivyofika tumekuta kuna mwana pembeni anaswali, mfungwa kabisa, anaswali peke yake, nini piga shahada nini, lakini nikastaajabu zaidi Karapina akaenda akatawadha akaungana naye yule mfungwa anayeswali pale. So hiki ni kitu ambacho sikuwahi kukiwaza kabisa kabisa kwamba kumbe kuna zile haki zote ambazo tunadhania hazipo kule ndani zipo, watu wanapata nafasi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiko pia nilikipenda, na pia mule ndani jamaa walituagiza vitu ambavyo walikuwa wanadhania hatujavileta kama miswaki, wakatuagiza mafuta, wakatuagiza masabuni, sanitizer na hivyo vitu vyote sisi ndo ambavyo tulivibeba. Na zaidi walifurahi walivyomwona Afande Sele, wakajaribu kuimba naye pale baadhi ya mistari kadhaa, kitu ambacho labda wanakikosa watu ambao tunawaelezea hii story. Mule tumekatazwa kupiga picha nini mjongeo, Tumekatazwa.
Picha mjongeo.
Kwa hiyo ndo maana hichi ninachokielezea hapa mtakosa kukiona, lakini mkuu wa magereza Ukonga ametupa ushirikiano mzuri na ametuahidi next time atatupa hiyo nafasi ya sisi kwenda kuimba nao mwanzo mwisho.
Na wazo kwanza lilikujaje mpaka mkasema sasa cabinet nzima ya uandaaji wa show hii ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 Mlimani City tutembelee gereza la Ukonga? Wazo lilikujaje?
Hii ni wiki ya kurudisha kwa jamii, wiki ya kurudisha kwa jamii kuelekea kwenye tamasha letu la Julai 10. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Nafikiri wiki iliyopita tumefanya hivyo, sio wiki iliyopita, majuzi tumefanya hivyo kwa Afande, kwa nani, kwa Mkubwa Fella.
Kwa Mkubwa Fella.
Leo hii tumekwenda magereza. Ijumaa tutawapa taarifa nyingine tunaenda wapi. Kwa hiyo hii ni wiki ambayo tumeplan kuelekea Julai 10 kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunavifanya. Zile jamii ambazo tunahisi zina mahitaji ndio tunazisogelea, tunajaribu kunyosha mkono wetu sisi.
Inawezekana watu hawasemi na hawakutaji sana, lakini kwa jinsi ninavyoona unavyo connect na wasanii wa Bongo Flava, jinsi ambavyo umeweza kuiratibu hii show inapoelekea inakwenda kuwa show kubwa sana. Lakini kilichonivutia mimi leo kwenye safari ya kwenda Ukonga ni jinsi ambavyo wasanii wote wanaongea lugha moja, kwa maana wana furaha, wanataniana, wanaishi kama watoto wa kuzaliwa sehemu moja. Ni kitu gani ambacho mmetumia nyinyi wasanii wakubwa ambao mmechonga barabara kwa muda mrefu kuweza kutengeneza chemistry ambayo mnayo ya kupendana bila kuwa na chuki?
Hawa ni watu ambao walikuwa marafiki toka mitandao ya kijamii haijaja. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ilivyokuja imekuta hawa tayari wao ni familia, haiwezi Kuwatofautisha kabisa, ni kuwafaraghanisha, haiwezekani. Hivyo ambavyo mnavionaga huko ni sehemu tu ya biashara zao, labda huwa wanaamua kufanya, lakini umeona mwenyewe, tumesikia juzi kati Chidi Benz anamlalamikia Dudu au Dudu anamlalamikia Chidi Benz, lakini leo umeona wamekaa pamoja, mpiga story pamoja na kumbatiana. Tuliona Sogi na Afande Sele walikuwa wanafokeana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku tuliona wameka. So hivi ndo vitu ambavyo nafikiri jamii inatakiwa kujifunza, na sio jamii tu, hata wasanii wengine ambao labda wao wanajifunza, wanawaangalia hawa. Hivi ndo vitu vya mfano ambavyo wanatakiwa wavifate. Kuna biashara ndio tunazifanya kwenye mitandao ya kijamii, tunahitaji kupurukushani kidogo, lakini zisiwe too much kiasi kwamba mpaka watu wakashindwa kusalimiana, kupeana tano. Hivyo vitu kwenye hili gari au kwa hawa marafiki zangu ambao tumeanza huko nyuma wachonga, hivyo vitu hakuna kabisa. Love ndo kitu cha kwanza ambacho tumekisisitiza kwenye hii tamasha. Nidhamu ndo kitu cha kwanza ambacho pia tumekisisitiza kwenye hili tamasha. Kufuata ratiba ndo kitu cha kwanza ambacho tumekisisitiza kwenye hili tamasha, na ndo maana umeona ukija kama tunamhitaji mtu fulani awepo, unamuona yupo. Kama mtu fulani anatakiwa awe sehemu fulani, unaona yupo. Kwa hiyo yes,
Watu wengi wanajiuliza wanapataje ticket, na hii show imekuwa imeenda sana kwenye masikio ya watu na watu washaanza kulipuka kuiona kwamba ni show ambayo inakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya muziki wa Bongo Flava.
Tiketi ndo zimetoka leo, tumezipeleka kwenye sehemu husika ambapo zitakuwa zinauzwa. Kuna Lampard Electronic Kariakoo, kama upo maeneo ya Kariakoo tiketi zipo. Mark Joyce Sinza Afrika Sana, kama upo maeneo ya Sinza basi tiketi zipo. Dick Sound Magomeni, kama uko eneo la Magomeni basi tiketi zipo. Kisha Cosmetic, kama unataka tiketi Kigamboni basi hapo Kisha Cosmetic zipo. Kitambaa cheupe Mbagala, Sinza na Tabata, huko kote tiketi zipo. Robi One Fashion tiketi zipo, yani tiketi zipo everywhere kuanzia leo. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji tiketi basi afuatilie matangazo, atasikia yuko karibu na eneo gani, akachukue tiketi yake.
Na zinaanzia shilingi ngapi?
Tiketi regular ni 50,000, alafu kuna ya laki ambayo ni VIP, alafu kuna VVIP inaanzia milioni ambayo mtakuwa watu wanne, alafu kuna VVIP nyingine ambayo ni watu 8, milioni 3. Hii tumeitengeneza kwa namna maalum kabisa, tusiwakose watu wa aina zote, watu wenye kipato cha aina chochote kile, tunataka wawepo kwa sababu wao ndo wao waliotufanya au waliowafanya hawa machizi mpaka hii leo wanakuwa wako hapa.
Kuna uwezekano wale maproducer ambao wameanza zamani kama P-Funk, Master J, Bon Love na wengine kuwepo kwenye hii show kwa namna ya vile ambavyo umeubeba mziki wa Bongo Flava. Kuna utaratibu wote ambao mmeutengeneza?
Ni lazima, ni lazima, ni lazima, kwa sababu hawa ndo wachonga wenyewe na sio tu maproducer. Tuna wadau, tuna DJs, tuna promoters. Hawa wote tutawapa taarifa yao, tutawapelekea mialiko yao, na siku hiyo watakuwa ni washiriki, kwa sababu na wao pia ni wahudumu wa huu mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukawa tumekamilika bila wao, lazima wawepo hao waliowataja na hata ambao hawajatajwa watafika siku hiyo.
Hapo umeongea kama mratibu. Wewe binafsi umejiandaaje na show hii? Kwa sababu tumekuona kwenye show tofauti tofauti, lakini pia tunatamani kukuona kwenye show ya wachonga wenzako kwenye stage kubwa ya Mlimani City. Binafsi yako umeandaje playlist yako, lakini pia umeandaaje show yako ya namna gani?
Kiukweli nashindwa kulijibu moja kwa moja hilo swali. Mimi mpaka sasa hivi sijajiandaa chochote. Sijaandaa nitaimbaje, nitafanyaje. Wewe unajua mazingira ambayo niko nayo kwa sasa hivi ninavyoendesha hii shughuli, lakini nakupa uhakika baada ya siku 3 mbele ili swali nitakuwa ninalijibu vizuri, lakini kwa sasa hivi nitakudanganya. Ubizi ambao niko nao, pilika ambazo niko nazo, nataka hawa wenzangu ndo wafanye show nzuri ambayo itawakonga watu ambao wamefika pale. Uweze amini mimi sijajiangalia bado. Yes.
Kila la heri. Mwenyezi Mungu awatangulie.
Asanteni sana. Hamna noma.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.